Nisikilize nikwambie, usinitishe kivyovyote. Yaani wewe unavyotaka na mimi ndo navyotaka hivyo hivyo, mshamba wewe. Na nitakuja nikufanye kitu kibaya mwanangu. Wewe unanitisha, wewe huwezi kunitisha mimi fala wewe. We mrembo tu, mtoto mzuri wewe. We chizi nini? Ila ndio nishakuchana makavu. Hiyo tabia yako ya kichokochoko acha. Mchokoe pweza ya mambo yako tayaweza, yako yanakushinda na kazi ya kufuatilia wenzio. We chizi nini wewe rafiki yangu? Na nakwambiaje, tutanyoshana, tutaonyeshana, yani kivyovyote tunaonyeshana.
Oya, kwema, kwema.
Mshamba mmoja wewe.
Kwema baba.
Samani nani? Blaza samani. Nisikilize. We oh, vyovyote vile. Hata sasa hivi baridi. Hata sasa hivi baridi. Unatakaje? Anisikilize blaza samani. Baridi basi. Huyo chizi nini rafiki yangu? Nisikilize nani blaza nikwambie, sawa? Kuna watu wengine upeo wao unakuwa ni mdogo kinoma, yani kufikiria jambo. Hapa mimi uje kwangu hapa.
Ndio.
Mimi hapa kwangu. Nikikwambia kwangu namaanisha ni kwangu, nyumba yangu hii. Na hapa naishi na mwanamke wangu. Lakini cha kushangaza, hivi ukapata ujasiri wapi?
Na? Na?
Eh? Yaani namdiskasi bado, yani simpati kabisa, yani kila nikimbinocular simpati.
Sasa ukimpata utakata.
Nisikilize brother, samani. Samani, nakupotezea muda wako, ila inaweza kaa wewe ukanipa ushauri mzuri kabla sijafanya maamuzi. Kabla sijafanya maamuzi, na maamuzi naenda kuyafanya, yule mtu ataniona mimi mbaya. Wewe wakuja huku kila siku kushindana mke wangu. Yaani mimi sipo, wewe unakujaje nyumbani kushindana mke wangu? Mimi sipo. Unakuja kushindana mke wangu, unakaa naye ndani, unapiga naye story. Wewe nani? What the game? Anazingua, anafeli. Anakuja anashinda na mke wangu ndani mwa, anapiga story, anapiga story, anapiga story. Mimi nipo kazini napigiwa simu. Wewe huku rafiki yako vipi? Mbona kila siku anakuja huku? Anakuja kushinda ndani kwangu mimi. Anashinda, anakula, anaangalia TV, miguu juu, anafanya chochote anachojisikia yeye. Mwisho wa siku sana kuja kumfanya hadi mke wangu mwenyewe ambaye yeye ndio shemeji yake. Mambo gani bwana? Mi leo naua mtu. Haki ya Mungu, leo naua mtu blaza, haki ya Mungu kwenye macho yangu leo. Nikiangalia hivi mtu yoyote naua mtu.
Sasa samahani. We hapa umepanga nyumba, umepanga chumba.
Hapo ananitambia. Ananitambia.
Eh? Umepanga nyumba, umepanga chumba.
Nishapagawa na kupagawa. Hapa nimepanga blaza.
Nyumba, chumba.
Nimepanga chumba ambako mimi nina chumba changu na huku majirani nao wana chumba chao. Umeona bwana? Sasa mimi chumba changu mimi tu. Ndio jamaa anakuja kila siku kwa shemeji yake. Kweli wewe unakuja kwa shemeji yako kila siku?
Nani alimleta?
Eh?
Nani alimleta?
Ni mimi nilimleta kama rafiki yangu.
Ndio.
Na shemeji yake anamjua vizuri tu, wanafahamiana.
Mwanamke alikuwa anamjua wewe, wewe ndio umewafanya wafahamiane.
Mimi ndo nimewafahamisha. Yaani wao walikuwa hawafahamiani na hawajuani, mimi ndo nimewafahamisha. Kama yule mpumbavu nimemfahamisha, nikamwambia wewe huyu shemeji yako sasa ubavu wangu wa kushoto.
Ndio.
Sitaki kuhangaika. Na nikamwambia yule ubavu wangu wa kushoto, nikamwambia wewe huyu rafiki yangu ubavu wa kulia, sitaki kuhangaika. Kwa hiyo kuna wa kushoto na wa kulia.
Wewe unataka umuumize nani? Wewe unataka umuumize
Mimi nataka nimuumize huyu wa kulia huyu. Wa kulia ndo nataka nimuumize kwa sababu analeta principle mbaya. Anakuja hadi kwa mke wangu rafiki yangu.
Wewe unatakiwa ujiumize mwenyewe, wewe unatakiwa ujiumize mwenyewe, kama mtu akupigwa unatakiwa upigwe wewe.
Yule chizi nini? Mimi?
Wewe ndo mtu wa kupigwa. Wewe si ndo umemchukua rafiki yako akutane na mwanamke wako? Au mwanamke wako ndo kamchukua rafiki yako akutane na wewe?
Changanya, yani naona changanya kabisa.
Wewe si ndo uliwakutanisha watu wawili?
Mimi nimewakutanisha kwa nia nzuri.
Wewe ndo wakupigwa kwa nia nzuri. Wapi unakaa chumba kimoja unamleta rafiki yako umelogwa wewe? Wewe ushakuona wapi principle kama hiyo? Unakaa chumba kimoja wewe na mwanamke wako, hata ndugu hawatakiwi wafike. Hauna sehemu ya kuwaweka, unatafuta lawama na watu. Wewe vipi bwana?
Sasa.
Wewe ungekuwa na chumba na sebule, ungekuwa na vyumba viwili, ndio ungemchukua huyo mtu ukae naye, kwa sababu unasema kuna sehemu ya kupigia story. Wewe unamkaribisha mtu chumbani kwako, mnakaa na unasema kabisa anakaa miguu juu.
Mimi nakosea.
Wewe mpumbavu nini? Hapo kulaumiwa wewe.
Mimi nimekosea.
Au unajua kupiga makelele?
Mimi nimekosea. Unajua brother, nisikize nikwambie.
Sina cha kukusikiliza, ulokosea wewe.
Mimi hapa.
Yaani wakupigwa ni wewe, wakulaumiwa wewe. Wewe umeenda kumchukua rafiki yako kwa sababu mwanamke wako mzuri, ukaona uzuri wa mwanamke wako haukutoshi wewe ndani, unataka watangazie na wengine. Ukaenda kumchukua rafiki yako aje kuona uzuri wa mkeo, kauona. Shida iko wapi sasa hapo?
Shida iko wapi? Kwa sababu tafsiri ya kumchukua rafiki yako kumleta ndani kwako ina maana umesema hivi, mke wangu nikiondoka kazini unakuwa mpweke, unakosa company, mwanangu njoo.
Lakini
Nikiwa sipo utakuja kumpa company. Shida iko wapi? Yote umeataka wewe, wewe ndio wa kupigwa, wewe ndio wa kusemwa. Wewe umemwona mwanaume gani anamiliki chumba kimoja na mkewe anaenda kumchukua rafiki yake aje kutembea wapi? Wapi? Ndio maana nikakuuliza hapa, nyumba hii umepanga nzima au umepanga chumba? Umepanga chumba rafiki yako wa nini? Si mngetafuta sehemu za kukutana huko?
Yaani mimi mwanzo ujue zile ni jokes na panic.
Ehe.
Umeona? Nilipanic kiasi kwamba nikasahau kama nimepanga chumba.
Sawa, wewe ndio ulokosea. Yaani upaniki usipaniki, ulokosea wewe. Wewe ndio unamuuza mkeo.
Kwa hiyo sasa
Wewe ndio unamuuza mkeo.
kwa mimi ndo nimekosea kumchukua rafiki yangu.
Wewe ndio unamuuza mkeo. Yaani ngoja nikwambie, marafiki hawatambulishwi hivyo. Yaani marafiki, wewe ulitakiwa umfumanie mkeo nje, sio ndani. Unamfumania ndani na mtu ambaye umemleta wewe, wewe ndio unakosea. Wewe ndio umemleta hapa rafiki yako kwamba mimi nikiwa sipo wewe unakuja. Na yeye lazima akuheshimu wewe, hawezi kumfukuza.
Sikiza sasa ndugu yangu, nisikize basi. Lakini ndo anakuja kila siku.
Wewe ndo rafiki yako umemleta. Mkeo hawezi kumfukuza. Akimfukuza ataua undugu, utakuja kuona oh, wewe una roho mbaya, upendi rafiki zangu, ndo anakupenda wewe na rafiki zako.
Yaani mara mia ningemruhusu tu yule rafiki yangu wa kazini kwa sababu nipo naye.
Mbona shega hiyo?
Marafiki wa mitaani mijau.
Rafiki haweki karibu na mkeo, bwege wewe. Yule mkeo wewe. Na wewe kinachofanya mpaka wenzio wanakuja kuja, inawezekana unasimulia unayofanya, unayozungumza na mkeo. Sasa watu wataka wathibitishe kweli. Si unakosa stori za kuzungumza ukiwa na wenzio, unaanza kuzungumza vitu vya ndani vya mkeo, ndio watu wataka wavione unavyozungumza sawa sawa. Wewe si unaga stori ukikaa na wenzio. Sasa ndio watu wanakuja kupima sasa, kweli anaozungumza mwamba yapo, yaliomo yamo. Wakupigwa wewe, usikae unapiga simu kabisa eti wala ubaya ubaya.
Basi sawa.
Hakuna ubaya wowote ubaya umeutengeneza wewe.
Sikiliza basi, haya yaishe. Yaishe basi, majirani washaanza kutoka toka.
Sio yaishe, yani haya ili yaishe ama ili yaishe uame.
Yaishe sasa ndugu yangu. Majirani wanaanza kutoka toka umbea sasa, nimefungiwa.
Kwani alikuwa anapayuka hapa nani?
Asi nimekwambia jokes tu sasa hivi nishapoa.
Sio jokes. Wewe huwezi ukawa unapayuka kujiona kama una haki.
Baba.
Wewe unajifanya una haki bwana, unakaa unazungumza. Wewe ndio umemkosea mkeo. Wewe unatakiwa ukae na mkeo mzungumze. Wewe unatakiwa muombe msamaha mkeo.
Hapa nifanyaje?
Kwa sababu inawezekana mkeo katumika vibaya kwa sababu ya wewe. Yeye anakuheshimu wewe. Wewe ndio umemletea watu hao ambao hawajui. Wewe ndio unakuja unatutusa vuta bangi, wanakuja hapa. Wanakuja yeye anasema yeye hawa shemeji zangu, hawa hivi, hawa wanaomba, anawapa. Kwa sababu anakuheshimu wewe, mwenda wazimu. Angeenda kufanyia mbali ndio ungesema mke wangu malaya. Anafanyia ndani kwako na watu uliowaleta wewe.
Wewe jishikilie wewe.
Mimi tena.
Jishikilie wewe. Wewe naye kumbe unaongea vitu block ni yaani kumbe watu wanene na nyinyi mmejaa mafaili tu.
Umeona watu wafupi mbona na matusi.
Lakini akili hamna.
Wafupi mmejaliwa matusi.
Wafupi wapi bwana? Wewe unajichetua akili sasa hivi.
Mimi tena.
Wanakula mpaka mke wangu ndani, kwa ananilia mimi mke wangu ndani.
Wewe kwani hapo ulikuwa unapayukia nini?
Basi fresh brother, mimi naomba unisamehe sana kwa kuhitaji msaada wako, lakini naona kama umejishobokesha.
Mimi mkeo simjui, mkeo simjui na mimi nilikuwa napita njia, wewe ndio umeniita.
Haya sawa basi, fanya mambo yako. Toka toka.
Ila siku nyingine wewe unatakiwa upange nyumba kubwa kama unahitaji kuishi na watu, kama unahitaji wageni uwe na sehemu kubwa.
Sawa. Sawa ndugu yangu, wewe si mpita njia, nilikuomba tu mara moja kwa sababu nikanapayuka.
Na mimi nilikuwa napita njia, ila usio unapayuka vitu ambavyo wewe ndio unakosea.
Wewe endelea na mambo yako.
Wewe ndio umemkosea mkeo, unatakiwa umuombe radhi mkeo. Unakaa kabisa unakosea watu alafu unakaa unaongea vitu.
Jamaa huyu rafiki yangu. Yaani nakwambiaje?
Siku nyingine fanya hivi. Ukitaka hawa watu wawe wanakutana, tafuta namna ya wewe kukutana na watu wako ukiwa na mkeo. Angalia mavazi ya kuvaa ukiwa unakutana na hao watu wako. Angalia stori unazopiga ukikaa na watu wako. Angalia unavyo behave ukiwa na mkeo mbele ya rafiki zako. Utaheshimiwa. Very simple, easy. Yaani tabia ulizokuwa nazo wewe ndo wanaume wote wanazo duniani wote.
Sasa
Kama unatamani mashemeji zako basi mkeo atatamaniwa tu.
hapa nikuombe kitu kimoja.
Huna cha kuniomba mimi, sikupi chochote. Hivi unavyoniona hapa sikupi chochote. Mimi mwenyewe fighter tunapambana na maisha yangu. Sina chochote cha kukupa hapa.
Basi sawa, sawa, sawa ndugu yangu.
Wewe unataka uniombe nini mimi?
Sawa ndugu yangu.
Nini unataka uniombe?
Tulia basi. Mimi hapa cha kukuomba ni kitu kimoja. Nilikuwa naomba tuende ndani sasa ukamrekebishe mke wangu. Yaani unaonekana wewe una ushauri mzuri sana katika maisha yako.
Wewe kumbe umezoea wewe.
Kwa hiyo naomba na wewe twende ndani ukamwelimishe mke wangu kwa hizi tabia ambazo unazifanya.
Kumbe umezoea wewe, hawezi.
Twende chumbani. Mimi siyawezi.
Unapenda misaada, uyawezi.
Siyawezi ni chiti ya Vice City kwenye kompyuta. Chiti hiyo. Siyawezi kwenye Vice City. Ningekukamua wewe. Hivi tunasikia mke wangu ameliwa.